To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my wonderful people. We, mimi niliwaambia tu, there is no way that Bravo is going to defeat Mavingumu. Hapa sasa kuna vita, kuna vita, kuna war already ambayo imetibuka. Na mimi kama Amanya ni mshangiliaji mkubwa wa hii vita. Mimi naishangilia kabisa 100% because I know at the end ya hii vita, hii vita inaendelea kuandaa ushindi kwa timu Senior Dave. Senior Dave, you need to be somewhere just seated, relaxed, waiting, mkiendelea tu kujipanga kivyenu na ile mambo muhimu ambao mko supposed kufanya nyinyi kama timu Senior Dave. Lakini mambo ya Bravo na Mavingumu, kitambo yanaenda kufika kwenyu. Kitambo sasa mnaenda kuwa represented that Mavingumu ndio huyu ama Bravo ndio huyu. Sasa you want to take over and do something on those people. Watakuwa wamesha pomoka pomoka, they are almost dying. Manake Bravo amechukua sumu kabisa, ameweka kwa glass, ameangalia, ameona Mavingumu anaweza akasuspect, manake kuna venye wamecollide kimaneno, hawajapatana, wamekosana. Wakati Bravo aliangalia hapo nako alifikiria, by the way, despite yeye kuwa na kakichwa kadogo kama njugu, hapo alifikiria, maana alijua Bravo, yani Mavingumu anaweza akaangalia akasema no, hii muda nimeingia huko chooni, huyu mtu huyu ndiye anataka kunimaliza, hawa ameniwekea sumu, nami nikikuja niparamie hii soda niangukie nikunywe, haya nife. Bravo alipofikiria hivyo, ile soda aliyoweka sumu hakuweka kwa mzee, akaweka kwake. Mzee naye akakuja akafikiria the same same way yenye Bravo alifikiria, akamwambia mimi sinywi hii soda, akachukua ile yake ika exchange. Lakini bado mzee kuangalia ni kama aliipima kichawi, akachua hapana, hii soda iko na kitu, akaachana nayo. Hili that ile mtego ambayo Bravo alikuwa ameutega kumwangamisha Mavingumu, hiyo imeenda, hiyo already imeenda. Sasa Mavingumu amesha kwepa hiyo. Bravo must sit down, apange tena vizuri, akadefeat, anaweza akafanya nini, ndio sasa akuje na frying pan kumkaranga Mavingumu. Bana, an option ya sumu imegonga mwamba. Na hii mambo, by the way, there is no way that Mavingumu is going to get out of the house. Haepe, aende. Mavingumu is going nowhere. Kuna watu wengine wameangalia wamesema, oh, sasa hapa Bravo hata anafanya kazi bure, manake Mavingumu atatoka nje na hivyo ndivyo ataenda. Let me tell you, Mavingumu is going nowhere. Manake hii mpango ya kumake sure that Mavingumu wamepigana na DCI na Bravo, hiyo mpango si hata ya Senior Dave, hiyo mpango si ya Bravo, wala hiyo mpango si ya Mavingumu. Ni nimewaambia na mapema, hiyo ni mpango ya Mungu. Ni Mungu amepanga, amesema sasa nyinyi wawili, the two bulldozers, piganeni, fight each other, mng'ang'ane nyinyi kwa nyinyi, mfind out ni nani atakuwa mshindi. The moment hawa watu wawili watakaa kwa vita in a very strong war, mmoja atashindi mwingine, mmoja akiua mwingine, yule mwenye anapaki huyo huyo ndiye candidate ambao wataenda kumenyana na timu Senior Dave.
Na hivyo ndivyo niliwaambia, and that is how it will be. So usione kama Mavingumu amesimama ati ataenda na hiyo mambo iishe. Ah ah, he is going nowhere. Haendi mahali. Vita iko hapo bado. Bado mpaka Mavingumu avuliwe shati. Hiyo t-shirt amevaa hapo mpaka atoe. Vita mpaka iwake moto. Na hawa watu wote lazima mtu mmoja amalizwe na mwingine. But this is making work easier for Team Senior Dave. Ndio maana nilikuwa nimekuambia tangu mapema, hii ni vita ambayo inapiwa na Mungu mwenyewe, ambayo huwezi ukaingilia, ambayo huwezi ukapigana naso. God alone anajua chenye anafanya. Na mimi I'm happy with that. Hata wangeparamia ile sumu wakunywe wote waende, I have no problem. Manake those people deserve that. Those people deserve kumalizana wao kwa wenyewe, wamalizane. Manake what I'm very sure is that huyu Mavingumu huyu hakuna pesa, hakuna pesa ambayo unaweza ukasema Mavingumu ako nayo ambaye atamlipa Bravo back. Na penye nilikwambia Bravo ni mtu wa kisasi, Bravo ni mtu mwenye asahau. Kama kwa mfano angekuwa amesaidika, si hiyo pesa ingeenda hivyo? Hiyo pesa ingepotea hivyo. Kama waliitumia, walitumia, imeisha. Hawana pesa. Sasa Bravo is demanding money back. Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Hiyo tumbo ya Mavingumu vile unaiona iko hivi, imekaa ni kama ako na mimba anaenda kuzaa hivi karibuni. Do you think hiyo pesa ilibakisha pesa? Hiyo tumbo haikubakisha pesa. Pesa ziliisha. Siko hapo ndani ya tumbo sasa zinafanya kama ile chura tupiu ndani ya maji, tupiu tupiu ndani ya tumbo sasa. Tumbo kilipa ni kama ni kamuto ambao minyoo wako ndani wanakaa kama chura sasa. Ndio wanaendelea kucheza cheza na tupiu tupiu. Pesa hakuna. Pesa iliisha. Bravo, cultivate yourself well. Mimi kwanza hata namwambia Bravo, chukua frying pan, piga huyu mtu, piga huyo mzee, make sure umemwangusha chini. Manake the moment unamumaliza na mapema itakuwa better for you. Na usipomaliza mapema is coming for you, na yeye atakumaliza. Anyway, my good people, mimi naendelea kuombea this mission. Hata kama mtu mwingine anaweza akaniona akaniambia, oh, Amanya wewe unaomba watu wapigane. Yes, mimi ninaomba wapigane, wapigane tena ile kali. That is my prayer, because I know wakiendelea kupigana, Senior Dave anaendelea kupata ushindi huko. So wacha wapigane, no problem. Wana